Zia jijini Dodoma. Hatimaye Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ametamka kuwa Halima Mdee na wenzake wapo bungeni kihalali. Alipoulizwa, Spika Tulia Ackson alisema kuhusu uharamu na uhalali wa Halima Mdee na wenzake 18 kuwepo bungeni. Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema uharamu haupo kwa sababu huwezi kuwa haramu alafu ukawepo mule ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu inaendeshwa kidemokrasia na kisheria. Jambo moja tu linalosubiriwa ni watu kumaliza michakato yao inayohusika. Akizungumza kwa uhalali wa vyombo vya habari Februari 14, Spika alieleza Bunge la 11 limewahi kuondoa wabunge waliopita. Wabunge wamewahi kuondolewa kwa sababu katiba yetu inakataa mbunge awe mwanachama wa chama fulani. Mtu akifukuzwa wanachama anakuwa hana uhalali wa kuwepo bungeni. Imeelezwa kuwa kwa sababu demokrasia ni mchakato, lazima iwe imemalizwa na bunge kuletwa na kuletewa taarifa rasmi ya muhusika kutokuwa mwanachama halali wa chama husika. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Akiongea Daktari Tulia Ackson, uharamu au uhalali wa Halima Mdee na wenzake 18 kuwepo bungeni. Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson amesema uharamu haupo kwa sababu hawezi kuwa haramu alafu akawepo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu inaendeshwa kidemokrasia na kisheria. Jambo moja tu linalosubiriwa ni watu kumaliza michakato yao inayohusika katika vyama husika. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, kwa mara ya kwanza ndani ya miezi 6, shirika la afya duniani WHO limepata kibali cha kusambaza vifaa vya matibabu katika jimbo la Tigray. Hata hivyo, imeelezwa uhaba wa mafuta bado unakwamisha zoezi hilo. Mkurugenzi wa WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema usambazaji wa misaada inayoruhusiwa ikiwemo dawa za malaria na kisukari, matibabu ya utapiamlo na vifaa vya ajili ya afya ya uzazi ni sehemu ndogo ya kile kinachohitajika. Serikali ya Ethiopia ilizuia karibu usambazaji wote wa msaada wa kibinadamu na kimatibabu kufuatia miezi kadhaa ya mvutano wa kisiasa baina ya serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed na viongozi wa jimbo la Tigray. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Kwa mara ya kwanza ndani ya miezi 6, shirika la afya duniani WHO limepata kibali cha kusambaza vifaa vya matibabu katika jimbo la Tigray. Hata hivyo, imeelezwa uhaba wa mafuta bado unakwamisha zoezi hilo. Na katika utafiti wa COVID-19, utafiti uliofanywa na wataalamu unaonyesha takriban robo tatu ya waliopata COVID-19 chanjo wana umri sawa au chini ya miaka 60. Utafiti huo umechapishwa katika jarida rasmi la Jumuiya ya Kimataifa ya Magonjwa ya Kuambukiza ISID. Ulifanywa kwa miezi miwili kwa wagonjwa 121 waliofika hospitalini hapo. Profesa Sayoki Mfinanga, mtaalamu wa afya jamii na mtafiti kutoka NIRMR, ameshauri kutoa kipaumbele cha utoaji chanjo kwa watu wenye magonjwa sugu na wazee ili kuepusha idadi ya vifo vya COVID-19. Ni taarifa ya utafiti uliofanywa na wataalamu unaonyesha takriban robo tatu waliopata chanjo ya COVID-19 wana umri sawa au chini ya miaka 60. Na taarifa kutoka nchini Mali, kwa mujibu wa maafisa wa fedha Afrika Magharibi, huko nchini Mali ambayo imebanwa na vikwazo vya kiuchumi, imeshindwa kulipa madeni yake yanayofikia euro milioni 81 katika soko la fedha la ukanda wa Afrika Magharibi. Mwezi Januari, ECOWAS ilijibu uamuzi wa jeshi kuahirisha uchaguzi ulioahidiwa tangu mwaka 2020 kwa kuweka vikwazo vya biashara na kufunga mipaka ya Mali, hatua iliyoungwa mkono na nchi ya Ufaransa, Marekani pamoja na nchi za Ulaya. Siku kadhaa zilizopita, serikali ya kijeshi ilitoa rai na kuondolewa vikwazo vilivyowekwa ikionywa vitaleta madhara makubwa yaliyoepukika kijamii na kiuchumi kwa raia wa taifa la Mali. Ni taarifa kutoka nchini Mali. Kwa mujibu wa maafisa wa fedha Afrika ya Magharibi, Mali ambayo imebanwa na vikwazo vya kiuchumi imeshindwa kulipa madeni yake yanayofikia euro milioni 81 katika soko la fedha la ukanda wa Afrika Magharibi. Taarifa kutoka nchini Sudani, waandamanaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama nchini Sudani katika harakati za kuwatawanya waandamanaji hao waliopinga utawala wa kijeshi uliopindua nchi Oktoba 20 mwaka 2021. Idadi ya waliouawa tangu kuanza kwa maandamano hiyo imefikia 80. Waandamanaji wanashinikiza kuachiwa kwa watu waliokamatwa baada ya mapinduzi. Maandamano yaliyofanyika Jumatatu yamechochea zaidi kukamatwa kwa mjumbe wa baraza la utawala wa kiraia Mohamed El Feki siku ya Jumapili. Ni taarifa kutoka nchini Sudani, waandamanaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama nchini Sudani katika harakati za kuwatawanya waandamanaji hao waliopinga utawala wa kijeshi uliopindua nchi Oktoba mwaka 2021. Na taarifa kutoka nchini Kenya, kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 8 mwaka 2022, serikali imewahakikishia washirika wake wa maendeleo utayari wao wa kuhakikisha madhibitiano ya madaraka yanafanyika kwa amani nchini Kenya. Waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i amesema mipango imewekwa kuhakikisha makabidhiano ya usalama wa serikali yanafuatwa na usalama utaimarishwa ili kutoa usaidizi wa kutosha kwa tume ya uchaguzi IEBC huko nchini Kenya. Taarifa kutoka nchini Kenya, kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti 8 mwaka 2022, serikali imehakikishia washirika wake maendeleo utayari wao wa kuhakikisha makabidhiano ya madaraka yanafanyika kwa amani nchini Kenya. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amechaguliwa tena kuongoza taifa hilo kwa miaka mitano. Amechaguliwa kwenye mkutano maalum wa wabunge 736 na wawakilishi wa majimbo 16 ya nchini Ujerumani. Ameungwa mkono na vyama vyote vitatu vinavyounda serikali ya mseto pamoja na chama cha upinzani wa Afizina na Christian Democratic Union CDU. Wadhifa wa rais nchini Ujerumani ni wa heshima. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani. Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amechaguliwa tena kuongoza taifa hilo kwa miaka mitano. Amechaguliwa kwenye mkutano maalum wa wabunge 736 na wawakilishi wa majimbo 16 ya nchini Ujerumani. Na katika michezo na burudani, mchezaji anayekipiga katika timu ya Simba Sports Club akitokea taifa la Ghana, Bernard Morrison amesamehewa kwa utovu wa nidhamu. Bernard Morrison alifungiwa na klabu yake hiyo baada ya kukutwa na utovu wa nidhamu wa kuondoka kambini, na kwa sasa kaisha samehewa na klabu hiyo ya Simba Sports Club na tayari amekwisha jiunga na wenzake chini ya kocha Sulemani Matola kujiunga na wenzake katika mazoezi yanayoendelea ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ilifanikiwa katika kombe la shirikisho kuifunga ASEC Mimosas vijana kutoka nchini Ivory Coast baada ya kuwachabanga katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo jijini Dar es Salaam mabao 3-1. Goli la Simba la kwanza liliweza kuwekwa kimiani na Papa Osmani Isako, mchezaji anayetokea katika nchi ya Senegali, baada ya kupiga tik-tak na ngoma kujaa wavuni, huku goli la pili likiwekwa kimiani na fubeki wa mpira Shomari Kapombe akiwekwa kwa mkwaju wa penalti, huku Kinda Kid kutoka nchi ya Malawi, huyu ni Peter Banda, aliweza kupiga msumari wa tatu na kuwaacha vijana wa ASEC Mimosas kwa kuwapiga goli 3-1. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.